Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri amesema kiasi cha shilingi bilioni 4.5 zimetengwa ili kufanikisha utekelezaji huo mpya katika taasisi hizo. Akiwasilisha bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017-2018, amezitaja baadhi ya taasisi hizo zilizoanza kugatuliwa ni pamoja na Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Kheri amefahamisha kuwa katika bajeti hiyo ya mwaka pia imeainisha programu 30 ambapo utekelezaji wake unakadiria kutumia zaidi ya shilingi bilioni 122 milioni kwa mwaka huo wa fedha.
Programu za ofisi kuu fungu D1. Mheshimiwa Naibu Spika, programu za ofisi kuu zinahusisha programu ya usimamizi wa uendeshaji ambayo ina programu ndogo za utumishi na uendeshaji, mipango, sera na utafiti na ofisi kuu Pemba, programu ya uratibu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa na programu ya usimamizi wa utumishi na wa uratibu wa idara maalum za SMZ. Shughuli zilizopangwa kutekelezwa katika programu za ofisi kuu ni kama zinavyoonekana katika kitabu cha hotuba ya bajeti ukurasa wa 45 hadi wa 48.
Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa Mwantatu Mbaraka ametoa maoni ya Kamati ya Sheria, Utawala Bora na Idara Maalum kuhusu makadirio ya bajeti hiyo, huku akisisitiza wizara hiyo kuingiziwa fedha walizokadiria.
Kamati yetu ya Sheria, Utawala Bora na Idara Maalum imeweza kuchambua na kujiridhisha vyema katika kupitia fungu la bajeti ya wizara hii kama ilivyoelezwa katika kanuni ya 94 kifungu kidogo cha kwanza na kanuni ya 106 kifungu kidogo cha tatu katika jadwali la kwanza la kanuni za Baraza la Wawakilishi toleo la mwaka 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bajeti hii ya mwaka 2017-2018, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imeazimia kutekeleza vipaumbele vinne ambavyo vina lengo la kuimarisha ulinzi na usalama kwa wenyeji na wageni kwa kufunga vifaa vya ulinzi katika maeneo ya mji.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.